Mtazamaji na msikilizaji wa Hubiri Channel, karibu katika kipindi kizuri cha uongozi. Hubiri Channel ni online TV inayokuletea mafundisho ya neno la Mungu, semina za mahusiano, mafundisho kuhusiana na uongozi, na leo tuna somo la pekee ambalo ninakusihi kwa namna ya pekee kwamba kwa sababu lina mfululizo, basi usisahau kusubscribe ili somo linalofuata likawe sehemu ya mfululizo utakaopata, lakini unaweza ukashare pia link pamoja na marafiki. Tuna somo ambalo linasema uongozi au kiongozi ni nani, na hii iko katika mtazamo wa kile ambacho kinaendelea katika makanisa mengi ya Waadventista wa Sabato yanafanya uongozi wa makanisa. Kwa hiyo tutaangalia uongozi katika mtazamo wa muundo wa kanisa hasa la Waadventista wa Sabato, na mbele zaidi tutajifunza kuangalia jinsi ambavyo uongozi upo, muundo wake kutoka katika kanisa mahalia. Sasa tutaangalia kanisa mahalia. Nimegawanya semina hizi wakati hapo katika masomo ya mbele, somo la nne litakuwa linaeleza muundo katika ofisi ya wazee. Tuna baraza la kanisa ambalo linaundwa pia na aina mbalimbali ya viongozi. Kuna viongozi wa chama, kuna viongozi wa idara, okay, kuna huduma, na tutachambua vizuri ili kuangalia kila kiongozi aweze kujua majukumu yake. Kiongozi ni nani? John Maxwell ameeleza kuwa kiongozi ni yule anayejua njia, lakini pia anaifuata njia na kuionyesha kwa wengine. Mahatma Gandhi akielezea uongozi anasema kwamba kiongozi bora ni zaidi ya kusema. Kiongozi bora ni zaidi ya kusema. Yeye huwafanya wengine kutenda, lakini pia yeye kuongoza kwa vitendo. Sasa kuna mitindo mingi ya kuongoza ambayo hatusemi kwamba kiongozi mzuri ni yule anayetumia mtindo fulani, lakini kuna mitindo mbalimbali ya kuongoza. Nimechukua minne. Kuna uongozaji wa kutumia amri, yaani kiongozi anatumia tu amri na utekelezaji unatokea. Hii iko katika mtazamo wa mambo ya dini na mila. Kiongozi wa kimila anatumia amri tu, hauhoji sana. Na wakati fulani aina hii ya uongozi basi inakuwa na vitisho fulani, hautaki kuhojioji, wewe unatakiwa tu kutii. Lakini muundo mwingine, staili nyingine ya kuongoza ni ile ambayo unaamua kwa niaba ya watu wengine. Hii ni dictatorship. Yaani kiongozi anatoa tu amri, watu wengine wanatii. Kuna demokrasia ndogo sana, sehemu ndogo sana ya demokrasia katika aina hii ya uongozi wa kuamua kwa niaba ya watu. Lakini pia kuna uongozi wa kushirikisha ambapo maamuzi yanakuwa ni ya pamoja, in democratic, na kuna uongozi wa uholela ambapo mtu yeyote anaweza kufanya chochote na mambo yote yanaenda sawa. Watu wanafanya wanachotaka. Ukiona hapa unakuta shemasi mkuu wa kike yuko karibu na mchungaji sana, wanatembelea mpaka usiku, hakuna anayesema na hakuna anayehoji na kila kitu kiko sawa. Mwimbaji wa kwaya yuko karibu sana na mzee fulani pale, anaendelea kumtiatia moyo, kunoa sauti. Uongozi wa uholela haushughuliki na kitu chochote. Sasa viongozi tunaongoza aina ya watu mbalimbali. Kuna aina za watu mbalimbali. Kuna watu ambao unakuta unaowaongoza ambao ni bora liende, yani chochote unachofanya iwe sawa iwe sio sawa iwe nini, hawafuatilii wao ni bora liende, chochote sawa tu. Lakini kuna kundi lingine la watu tunaoongoza ni wale wanaotafuta kutambuliwa. Mtu atatamani kwenye mambo ya uhamasishaji, promotion, sasa mimi nitatoa milioni 5, mimi nitatoa 300,000. Lakini ukweli ni kwamba unagundua ukimfuatilia kwenye matoleo ya zaka na sadaka huoni chochote anachofanya, lakini anapofikia wakati wa kusafirisha kwaya anatoa gharama zote, watu wanaotaka kutambulika. Lakini pia kuna wapingaji, yeye kila unachosema anakataa. Na watu wanaopinga katika mwongozo wa kanisa toleo 19 sahihisho la mwaka 2015 kurasa 76 nasema hawa hawafai kazini, sio watu wa kuwachagua. Lakini pia kuna wakosoaji. Ukosoaji sio mbaya, kuna ukosoaji chanya na ukosoaji hasi, positive and negative criticism. Sasa ukimkuta mtu ambaye ni mkosoaji hasi, yeye anakosoa tu, haleti hata suluhisho au alternative ya nini kifanyike baada ya kwamba hicho ulichosema kisifanyike. Sio. Kuna mzee mmoja alikuwa na mke ambaye Huyu mwanamke alikuwa kila kitu yeye anapinga tu, kila kitu yeye anapinga tu. Sasa siku moja akamwambia kwamba mke wangu, yaani tumekaa miaka yote 23 ya ndoa, lakini kila ninavyoongea kitu unapinga tu. Yule mama akasema sio miaka 23, ni 24. Kwa hiyo unakuta ni wakosoaji, na kiongozi anatakiwa ajue kuna kundi la watu pia ambao ni wakosoaji. Kuna wengine ambao ni washambuliaji na wanaweza wakakupiga kabisa. Mzee wa kanisa, nilipata uzoefu wa mchungaji fulani akiwa mzee wa kanisa, alipigwa ngumi na muumini ambaye ni kiongozi pale, piga ngumi kabisa mbele ya watu. Alikuwa na mkutano mkuu wa waumini, halmashauri ya kanisa. Kwa hiyo kwa sababu alisimamia mwongozo wa kanisa na yule mtu alishughulikiwa, alipotoka akampiga ngumi mbele ya mke wake. Sasa mwanaume pia unazalishwa mbele ya mama hapo, hiyo ni jambo la aibu eh. Yule mama akavumilia, akamtia moyo mume wake, na mwaka ulikuwa ulipoenda ukaisha, ilipofika uchaguzi akachaguliwa tena yule bwana akachaguliwa tena kuwa mzee wa kanisa. Alipochaguliwa kuwa mzee wa kanisa akumwambia mke wake, wamefika kanisani siku ya Sabato mara ya kwanza, majina yanatangazwa, orodha ya wazee wa kanisa, na yule mzee aliyepigwa anasikika. Mke wake akamwambia, umekubali tena kazi uliopigwa ngumi? Akasema hii ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo kuna watu ambao pia ni washambuliaji, kiongozi lazima wajue. Kuna wengine ni dominators, watu unamkuta kwenye kila kitu yumo. Ukienda kwenye kamati ya harusi yupo, ukienda kwenye yupo, ukienda yupo, kila mahali yupo, dominators. Lakini pia wako tunaowaongoza ambao ni wasengenyaji, mdomo mrefu, wanasengenya, ni watu wa kuhamisha maneno huku anapeleka kule. Lakini kuna kundi lingine la watu wanyenyekevu. Kwa hiyo haya makundi yote ni ya watu ambao tunawaongoza na tunapaswa kuwatambua. Ukiwatambua na kusaidia kama kiongozi kujua jinsi gani kundi gani la mtu ulitendee kwa namna gani. Watu wanyenyekevu ni kundi zuri la kufanya nao kazi, lakini hata wakosoaji pia ni watu wazuri, kwa sababu hakuna mafanikio, hakuna mwendo usio na msuguano. Any motion has friction. Mwisho kabisa tuangalie kwamba ili kiongozi afanikiwe lazima atambue. Mtu mmoja aliangalia maneno kiongozi, neno kiongozi kwa kuchambua herufi moja moja. K, kiongozi anapaswa kujitoa. K, kujitoa. Unajitoa kwa ajili ya kazi, ipe muda. Hakikisha unajitolea, sio kila kitu unadai maslahi. Na huwa napenda kuwaambia viongozi wenzangu kwamba mimi angalau katika kazi yangu ninaweza nikapata posho mwisho wa mwezi napata posho, lakini uongozi wa kanisa una namna ya kujitolea. Viongozi wa idara, wazee wa kanisa, mashemasi, haulipwi na yoyote, na bado utatakiwa kufanya kazi. Ukifanya kwa ulegevu unalaaniwa na taji upati. Sasa inahitaji kujitoa. Ya pili, imani. I K, kiongozi. K I, I ni imani. Kiongozi anatakiwa awe na imani atawale hisia zake. Anatakiwa kuwa na emotional intelligence. Kuna wakati fulani unakutana na mtu anaweza akakuchokonoa na kutaka kuingilia katika mambo yako personal. Uwezo wako wa kutulia, kutomdhuru kwa sababu ya nafasi yako, kwa sababu kama mchungaji unakuta kuna muumini anakuchezea chezea pale, anakufanyia fanyia fujo, na unagundua huyu muumini ana mizengo ambayo ukimbana anaondolewa ushirika. Kama kiongozi hatakuwa na emotional intelligence, anaweza akamsababishia matatizo makubwa huyu. Lakini kiongozi mwenye imani, anayetawala hisia zake, atatulia na kumsaidia kumlea hata mtu anayempinga. O, onesha njia, ishi unachokisema, weka lengo na malengo, ili weke lengo liwe na sifa tano: liwe smart, S specific, liwe mahususi, M liwe measurable, linapimika, A liwe attainable, linatimilizika, lakini R ni realistic, liwe halisi, na T ni timely. Kuna kitabu nimeandika cha Shabaha. Ukitaka kupata kitabu hiki, kuna sura inayosema ishi kwa malengo. Nimeelezea kwa ndani kuhusiana na uwekaji wa malengo. Lakini N ni nguvu. Kiongozi anatakiwa kutumia mamlaka aliyo nayo bila kuumiza wengine. Tumia kanuni ya kanisa, tumia roho ya unabii, tumia mwongozo wa kanisa. G, gusa maisha ya unaowaongoza. Ukisikia mtu ni mgonjwa, ukisikia mtu ni ana msiba, ukiona mtu ana harusi, gusa maisha yao. O, ondoa migogoro. Na unaondoa migogoro kwa kujifunza namna ya kufanya maamuzi. Usikurupuke, jifunze jambo ili ulifanyie maamuzi. Z ni zingatia nidhamu na maadili. Timotheo wa pili 4:2 inasema lihubiri neno, uwe tayari katika wakati unaofaa na usiofaa, fundisha, onya, karipia kwa upendo. Ndio, zingatia nidhamu. I ni imarisha mahusiano, na kwenye kuimarisha mahusiano sikiliza zaidi Kuliko kuongea zaidi. Tuna mdomo mmoja, tuna masikio mawili. Kiongozi ukizingatia haya, utakuwa ni kiongozi aliyefanikiwa. Kumbuka, tunapaswa kuwa kiongozi mtumishi. Mathayo 20:25, mwajua ya kuwa wakuu wa nchi watawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha, lakini haitakuwa hivyo kwenu. Anayetaka kuwa mkubwa kwenu nawe mtumishi wa wote. Na hivyo basi, Mungu awabariki na karibu katika session inayofuata tutakayojifunza kuhusiana na teamwork. Usisahau kusubscribe na kushare, weka comment, tutajibu maswali yako. Asante.